Sisi nchi ya Tanzania kwa takwimu za kitaifa kwa sasa tunajitosheleza kwa upande wa chakula kwa asilimia 130. Lakini nyewe wenzetu wa ukanda huu mmezidi. Nyie kitaifa 130, nyie mpo asilimia 219. Na mwaka huu kuanzia mwezi wa 10 ukanda huu wa Afrika Mashariki utakumbwa na ujio wa El Nino. Wataalamu wanasema itakuwa ni El Nino mbaya sana, itaanza Oktoba inakwenda mpaka Aprili. Nadhani mkuu wa mkoa anafahamu, mtakuwa mmeshajipanga namna ya kukabiliana nalo na vyombo vyetu vipo. Na tatizo moja ambalo linaenda kutukumba ukanda huu ni tatizo la usalama wa chakula. Ukanda huu Afrika Mashariki unaenda kukumbwa na uhaba wa chakula. Kwa unajua wakuu wa mikoa na Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoa maelekezo katika hilo. Hata hivyo, nawapongeza kwa sababu Tanzania katika mtanziko ujao ndiyo nchi pekee katika eneo hili ambayo ina chakula cha kutosha. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili siliongei kwa sababu wakati mwingine tukiongea tunaonekana tunapigia chapuo si vitu gani, lakini gazeti ambalo linaheshimika sana hapa Afrika linaitwa The East African. Gazeti ndio linatoa habari za Afrika Mashariki na wala sio la Tanzania, sijui akasema nimesema Tanzania. Limeeleza kwa kirefu kwa kurasa mbili likieleza swala la El Nino. Hili la gazeti la Kiingereza hili, East Africa braces for prolonged food crisis as another El Nino season looms. Kwa maana kwamba Afrika Mashariki inaelekea kwenye food crisis, yani mgogoro wa chakula kufuatia mvua za El Nino. Wameeleza hapa ndani changamoto kwa kila nchi. Wamesema nini kwa Tanzania? Wao wenyewe kwa utafiti wao, wala hatujawadisha sisi. Sasa wanasema hivi, for now it is only Tanzania that is currently in a food stable cycle despite some areas posting drought and food shortage due to weather patterns. By August 2026, Tanzania Southern Highlands Zone, yani nyeu, revealed that the Southern Highlands areas including Mbeya and Songwe had vastly outperformed the national target of 130%. The Southern Highlands had recorded outstanding food production and reached 219% of the national production level. Wanasema hawa bwana kwamba katika mgogoro huu ni Tanzania pekee ambayo ina uhakika wa chakula. Na anasema ukanda wa nyanda za juu kusini, kwa maana ya tunaanzia wapi hiyo? Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Wao wamepitiliza. Average ya taifa 130, wao 219. Kwa hivyo Tanzania pekee yake katika huu mgogoro wa upungufu wa chakula itakuwa salama. Tumejiwekea lengo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye dira atawaeleza baadaye mtaalamu. Tunataka Tanzania iwe kikapu cha chakula, yani food basket ya Afrika. Tulipoweka hili watu wakaanza kutucheka, nyie na nyie. Sasa kwa maelezo hayo tayari tumeshakuwa sisi. Nyie namna gani baba? Kwa hiyo pigeni makofi mengi sana ukanda huu. Lakini waheshimiwa, mambo haya hayakuja tu kwa sababu tuna jiografia nzuri au historia au Mungu anatupenda. Mungu anatupenda kweli, lakini Mungu anatupenda wote. Yamekuja kwa sababu mnao uongozi na serikali yenye mipango thabiti, yenye mikakati thabiti iliyoweka dhamana ya kutekeleza mambo na kutunza usalama wa nchi. Na hakuna usalama wa nchi bila usalama wa chakula. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika yote haya kwa uongozi wake makini uliotufikisha hapa. Nataka hilo nitumie jukwaa hili kulisema na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Na serikali inatambua Kwamba wakulima wetu huku wana changamoto ya bei ya mazao, na serikali kupitia NFRA itachukua hatua sahihi ili kulinda jasho la wakulima wapate bei ambayo angalau itawatunza. Mheshimiwa, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, nitaka kutumia nafasi hii kuelezea na kuzungumzia mambo 10 tu kuhusu swala hili la dira. Endelea kwa haraka. La kwanza, kwa muktadha wa dira, tunataka kubadilisha mikoa yetu na mamlaka za serikali za mitaa kutoka kuwa vituo vya kiutawala kwenda kuwa vitovu vya kiuchumi. Kwa muda mrefu sana mikoa yetu saizi wakuu wa mikoa wengi wameanza kujitambua sana, nashukuru Mungu. Kwa muda mrefu ulikuwa ukifika mkoani, utambulisho wa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya atakueleza, Mheshimiwa Waziri au mgeni rasmi, mkoa wetu upo salama, ulinzi uko vizuri, tunaishia hapo. Tunataka tusogee zaidi ya hapo. Tunataka akimaliza hilo, hilo ni muhimu. Akimaliza hilo tuambie hali ya uchumi katika mkoa wake ikoje, hali ya uwekezaji ikoje, hali ya biashara ikoje, wamefikia wapi katika utekelezaji wa mipango ya kiuchumi, hali ya maskini imepungua kiasi gani. Tunataka tubadilishe mikoa yetu kutoka vituo vya utawala kwenda kuwa vitovu vya kiuchumi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka tukione kinatokea, ambayo nataka tuende nalo. Kwa hivyo kama nilivyosema, tunapozungumzia mkoa tumekuwa tukifikiria zaidi ofisi zetu kama ofisi za serikali, mipaka ya kiutawala, huduma za umma kama maji, elimu, afya na majukumu ya kiutawala. Yote haya ni muhimu, lakini hayatoshi tena. Tanzania tunayoitaka katika dira 2050 inataka tujiulize swali tofauti. Ni uwezo gani wa kiuchumi uliopo katika kila mkoa na tunawezaje kuufungua na kutumia uwezo huo? Na katika hiyo swali kubwa tunajiuliza maswali madogo sita. Kwanza, kila mkoa una kitu cha pekee. Kila mkoa una kitu cha pekee. Baadhi ya mikoa ina uwezo mkubwa wa kilimo. Bahati nzuri katika nchi yetu karibu kila mkoa umebarikiwa kwenye kilimo. Baadhi ina madini, baadhi ina utalii, baadhi ina maeneo ya kimkakati kijiografia, baadhi ina uwezo mkubwa wa kiwanda, baadhi ina rasilimali za nishati, na mingi katika mikoa yetu ina mchanganyiko wa fursa mbalimbali. Kwa hiyo nataka tujiulize swali la kwanza, hivi wenzetu katika mkoa wenu kiuchumi mna uwezo gani na mmefanyaje kufungua hizo fursa kwenu? Kwa hiyo jukumu letu ni kubadilisha faida sasa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa potential, kwa maana ya fursa. Nataka tubadilishe hizo fursa ziende sasa kuwa uzalishaji, uwekezaji, mauzo, ajira na kipato. Kwa hiyo kusema tu tuna fursa haitoshi. Nataka hizo fursa zibadilike, iwe ni uzalishaji, iwe ni uwekezaji, uwe mauzo ya nje, iwe ni ajira, iwe ni kipato. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunataka tuyakazanie. Ndio maana tunataka sasa tuanze kubadilisha namna tunavyofikiri kuhusu serikali za mitaa. Serikali ya mkoa na serikali za mitaa yenye mafanikio katika Tanzania baadaye hazipati sisi kujiuliza tunaendesha eneo hili kwa ufanisi kiasi gani. Tunataka pia tujiulize tunaweza kuzalisha thamani ya kiuchumi kiasi gani kutoka katika eneo la kwetu. Eneo la pili nataka nizungumzie ambayo inawahusu nyie. Nini utambulisho wa mkoa wa Songwe kiuchumi? Sasa unajua huku mkoa wa Songwe na Mbeya, ukiwa huku Dar es Salaam, ni maarufu sana kwa mambo mawili. Kwanza, maarufu sana Kwa kuwa na makanisa mengi. Makanisa oye, kila kona. Na umeona hapa mabinti wameimba mpaka wamelia, Songwe na Mbeya. Lakini sasa ajabu yenyewe bana, hiyo ndio huwa tunashindwa kuelewa. Makanisa mengi, lakini pia inasemekana upande wa pili pia wapo ile nani ile nini ile nani ile Kibagamoyo Bagamoyo na yenyewe imo imo. Lakini inajulikana kwa chakula. Chakula kwamba ni mikoa ambayo inazalisha. Kwa hiyo katika swala la utambulisho, napenda kuwauliza wananchi wa Songwe swali moja la msingi. Utambulisho wa kiuchumi wa Songwe ni upi? Mtakapokaa mkijadili katika hizi siku mbili, ningetaka hiyo swali mlijadili. Utambulisho wenu ni nini hasa? Na mnataka kujulikana kwa lipi kama mkoa? Ukienda China, ukifika tu wakitaja province tu kama mkoa kwetu, watakwambia hapa Shandong ndio inaongoza kwa hili, GDP yake ni hii. Tunataka na sisi ifike mahala nikitua Songwe, kama nakuja Songwe najua Songwe ni mabingwa kwa jambo hili kiuchumi. Kwa hiyo nyinyi mkijaribu siku mbili, hebu jipangeni katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyie Songwe katika mikoa yote 26 mnataka kuwa mabingwa wa nini kiuchumi? Mtafanya mambo mengi, lakini jambo moja ambalo sema hapa Tanzania tukisema jambo hili Songwe ni lipi? Hiyo ndio maana ya utambulisho kiuchumi. Na maswali madogo madogo ambayo na hilo, naweza kuuliza maswali mengine sita madogo madogo katika hilo. Moja, ni bidhaa zipi ambazo Songwe inaweza kuzalisha kwa ushindani kwa ajili ya Tanzania, Afrika Mashariki na soko la dunia? Ni bidhaa gani watu wanaweza kufunga safari kutoka Kenya, si Uganda, si wapi, kuja kuzifuata hapa? Ni bidhaa zipi? La pili, ni mnyororo gani wa thamani ambao Songwe inaweza kuongoza? Mnyororo wa thamani kwamba hapa it is Songwe. Tatu, ni nini ambacho Songwe inaweza kuchakata hapa badala ya kuuza kikiwa ghafi? Nyie mambo ambayo mnatumia hapa, ni kitu gani ambacho mnakitumia bidhaa iliyo moja iliyoongezwa thamani ambao badala ya kununua kutoka nje mngeweza kuzalisha hapa? Ni bidhaa gani? Ni bidhaa gani ambayo badala ya kuuza katika hali yake ya ugafi, kwa maana ya raw material, mngeweza kuichakata ndani ya Songwe? Kwa hiyo tusijivunie tu kuuza mazao tunayozalisha, tujivunie kuchakata mazao hayo ili tuuze bidhaa. Kwa badala ya kuuza dengu kama dengu, tuuze bidhaa zitokanazo na dengu. Badala ya kuuza alizeti kama mbegu, tuuze mafuta kutokana na alizeti. Sasa this is something ambayo tungetaka mjadiliane na kuchagua kwa upande wenu. Ni uwekezaji gani tunaweza kuvutia kwamba Mheshimiwa Rais na kupitia sisi wasaidizi wake kitaifa tunapambana kuvutia wawekezaji. Hivi nyie Songwe mnataka wawekezaji gani? Hamwezi kutaka kila kitu duniani, hapa ni kuchagua. Naweza ukafanya mambo mengi, lakini lazima mchague. Jamaa, kwa swala la uwekezaji, mtu afunge safari kutoka China na kwenda kuwekeza Tanzania, lakini wapi? Songwe. Ni ipi? Tano, tunaweza kutengeneza ajira ngapi? How many employment can we generate from Songwe? Ili vijana waseme, I say, ukitaka ajira umemaliza chuo kikuu, kimbia Songwe. Badala ya kusema kimbilia Dar es Salaam. Na mwisho wa sita, Songwe inaweza kutoa mchango gani katika mageuzi ya Tanzania chini ya dira 2050? Atakapopitisha mtaalamu pale, mmeelewa dira vizuri, tuna malengo makubwa mle ndani. Nyie Songwe mnataka kutoa mchango gani katika mageuzi ya kiuchumi ambayo yameonyeshwa katika dira ya kitaifa? Kwa mfano, mle tumesema tunataka kwenda kwenye uchumi wa trilioni 1. Hiyo maana yake ni kama trilioni 2600 za Kitanzania. Ukifanya kwa wastani maana kila mkoa unatakiwa uwe na trilioni 100 average. Nilikuwa naangalia data hapa, wameleta vijana wangu. Sasa hivi Nyie wenzetu wa Songwe, uchumi wenu wote ni trilioni 4.3. Ya juu kabisa Tanzania ni Dar es Salaam, ndio yenye uchumi mkubwa, trilioni takriban 39. Nyie trilioni 4.3. Lakini kwa average ifika mwaka 2050 angalau kila mkoa uchangie trilioni 100. Sasa nyie safari mlionayo mtoke trilioni 4 mpaka kama nchi, safari yetu ni kutoka sasa hivi uchumi wetu wote ni trilioni 234. Tunataka tutoke sasa tuende uchumi wa trilioni 2600 kama taifa. Yaani tuongezeke zaidi ya mara 10. Nyie safari yenu wenzetu mtoke trilioni 4.3 mwende trilioni ngapi? Mara ngapi hapo nyie safari mlionayo? Pigeni hesabu hapo. Nyie wale ambao walimu wao hesabu hawajafariki wapige hiyo. Kwa hiyo safari yenu sio mchezo, sio? Sasa hauna mambo ya kujipanga sasa. What are we going to do kuchangia kwenye safari ya? Kwa sababu Tanzania hii haiwezi kuwa Tanzania bila mchango wa kwa moja moja. Kwa hiyo ni eneo ambalo nitaka tujiulize. Haya sio masuala ya kitaaluma, ni maswali yanayohusu mustakabali wa ustawi wa wananchi wa Songwe. Ni maswali halisi kabisa. Na sisi tunafahamu Songwe ina fursa kubwa. Uwezo wako wa kilimo unatoa fursa ya kipekee, sio tu ya uzalishaji wa mazao, bali pia katika uchakataji wa mazao, ufungashaji, uhifadhi, usafirishaji na kilimo kinacholenga masoko ya nje. Nchi hii sasa hivi ina changamoto nyingi. Kwa mfano, kwenye uzalishaji tumeanza kupiga hatua. Tulikuwa na problem ya tija ya uzalishaji. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais na Wizara yetu ya Kilimo na serikali kwa ujumla na wadau wa sekta binafsi. Uzalishaji kwenye mazao mengi imeanza kupungua. Tupo vizuri kwa ujumla wake. Changamoto ambayo tunayo ni mbili au zaidi. Ya kwanza, hatuchakati mazao bado. Bado tunasafirisha mazao kutoka shambani. Tunataka yatoke shambani yaende kwenye viwanda vidogo vidogo, yachakatwe, ili watu badala ya kuuza mahindi wakauze nini? Unga, wakauze chapati na kadhalika na kadhalika. Badala ya kuuza korosho wakauze korosho ambazo zimebanguliwa, wakauze keki, wakauze biskuti ambazo zimetokana na korosho. Tunapeleka mazao yetu huko nje, wanatengeneza biskuti wanakuja kutuuzia hapa. Sasa huyu sio kama kwani ukichaa mpaka hospitali, huo ndio ukichaa wenyewe. Tunataka tutoke huko, tuzalishe kwa wingi, tuchakate, tufungashe, tuhifadhi. Sasa hivi wakulima wanahangaika hapa kwa sababu hatuna storage facility. Sasa sekta binafsi ya hapa Songwe kwa nini isijenge maghala makubwa ya kuhifadhi mazao? Why? Hiyo ni biashara ya wazi kabisa. Kote huku Ruvuma, huku Songwe, Mbeya, Rukwa, Katavi tuna mazao mengi, lakini hatuna pa kwa sababu NFRA imezidiwa, lazima tuwe wa kweli. Lakini NFRA ni ya nani? Ni ya serikali. Sasa ninja, kwa nini sekta ya binafsi hapa isijikusanye ikakopa mapesa CRDB huko NMB, NMBC wapi, ikachukua mikopo ikajenga maghala? Hii inahitaji teknolojia gani? Kwa nini tusubiri serikali? Kwa nini nataka serikali ijenge stendi za mabasi? Stendi si biashara. Kwa nini nataka serikali ijenge masoko na sio sekta binafsi? Hapana bwana. Acheni serikali ijenge mashule, ijenge mahospitali, ijenge magereza, ilipe wapiganaji wetu, lakini mambo ambayo yanazalisha fedha sekta binafsi ifanye. Hivi ndivyo dira 2050 inafanya nini? Inavyotaka. Hasa matokeo yake ni kwamba tunatumia hela ya serikali, badala ya serikali tukajenge mashule, tunaenda kujenga soko. Badala tukajenge mahospitali, tunaenda kujenga stendi. Sasa sekta binafsi kazi yake ni haya ni mambo ambayo huku duniani wanafanya sekta binafsi, kwa sababu ni mambo ambayo yanazalisha hela. Sekta binafsi mpo hapa, Hebu msimame sekta binafsi. Sekta binafsi naomba msimame bwana, acheni utani. Hizo nawapa fursa za biashara. Si ndio? Nyie mmechagua kufanya biashara, hizo ndio fursa zenyewe sasa. Hatuwaombi mkajenga hospitali, hiyo ni kazi yetu sisi serikali. Hatuwaombi mkanunue uniform za wapiganaji wetu, hiyo ni kazi yetu. Tunachoomba, nendeni mkawekeze maeneo ambayo yanazalisha biashara. Kwa nini wakulima wa Songwe wakose maghala ya kuhifadhi mahindi yao? Wanasubiri serikali ikajenge. Why? Wakati hiyo ni biashara kubwa sana. So nawapeni hiyo changamoto. Tunafahamu kwa upya uwezo wenu wa madini, mna madini hapa. Sasa tunataka fursa isiwe kwenye uchimbaji madini tu, iwe pia katika uchakataji wa madini, uongezaji wa thamani, huduma za uchimbaji na ujenzi wa mnyororo wa viwanda unaohusiana na madini. Serikali hii na Mheshimiwa Rais ameshapiga marufuku kusafirisha madini bila kuongezwa thamani. Huo mambo ya kusafirisha madini kutoka kwenye mashimo kwenda ni mambo ya kizamani, ni ushamba. Tunachekwa. Lazima tuongeze thamani ndani ya Tanzania, tuzalishe ajira. Hiyo ni mambo ya msingi ambayo nataka tuyahakikishe. Nafasi yake pia ya kijiografia inatoa fursa muhimu ya kuifanya Songwe kuwa kitovu cha biashara na usafirishaji kinachounganisha Tanzania na masoko ya nchi jirani. Nyinyi mnafahamu vizuri. Lakini sasa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili muwe kitovu kama mlivyoandika pale lango la SADC, ili muwe kitovu lazima hawa jamaa watusaidie. Mheshimiwa RPC, hatuwezi kuwa kitovu wakati watu wanatumia hapa kwenda Tunduma siku 5. Malori yanakaa hapo 5 days. Kutoka hapa Tunduma kwenda sio Zambia 5 days na kurudi 5 days. Hamwezi kuwa kitovu. Sasa serikali inapambana kujenga miundombinu na mkuu wa mkoa wenu amefanya kazi kubwa sana. Amekuja mpaka Dodoma huko tumekaa naye. Tutaweka miundombinu. Lakini kuna miundombinu ya ardhini na miundombinu ya kichwani. Miundombinu ya kichwani ni watumishi wa umma kujielewa na kuelewa kwamba Kitila Mkumbo, hiyo suti uliyovaa inatokana na mshahara wa serikali. Serikali ili kulipe mshahara lazima ikusanye kodi. Kodi huwa zinatoka kwenye biashara, ndugu zangu. Sasa ili biashara ifanyike lazima mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri. Sasa nyie hapa ndio kitovu cha usafirishaji. Ili lori lije hapa, limetoka Dar es Salaam kule bandarini, pale limetoka limekaguliwa. Unatoka Kibaha Chalinze nalisimamisha, Morogoro nalisimamisha, kana kwamba kuna serikali nyingi. Kwani ya Dar es Salaam haikuwa serikali? Kwa hiyo ndugu zangu wa serikali wenzangu, lazima tubadilike sana. Yaani muelewe kwamba ili serikali iwe serikali lazima iwe na uchumi. Uwezo wa serikali unajengwa kwa uwezo wa kuhudumia wananchi wake. Serikali ikishindwa kuhudumia wananchi wake inapoteza uhalali. Ili ihudumie wananchi wake lazima iwe na uwezo wa kiuchumi. Serikali hailimi, haifanyi biashara. Inachofanya kazi serikali ni kukusanya kodi tu. Ili kodi ikusanywe lazima biashara zifanyike. Ili biashara zifanyike lazima mazingira ya kufanya biashara yawepo. Lakini sasa biashara, lori moja anafika dereva mpaka kufika Tunduma yupo hoi. Kasimamishwa kila kona. Katoa virisho vidogodogo kila kona. Lazima tuwache hayo mambo. Na alisema ili Songwe kwa sababu, my friend, ili tuwe kitovu cha usafiri na usafirishaji lazima tulete uhuru wa biashara. Na uhuru wa biashara ni pamoja na uhuru wa kusafiri na kusafirisha mizigo katika barabara zetu. Hili ni eneo ambalo lazima tuliseme sana. Ni eneo ambalo wafanyabiashara wanateseka.
Mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, kuna kipindi nikaamua kusafiri na lori moja kutoka Dar, nikamwambia tu mfano wetu kutoka Dar, nikavaa kawaida kabisa nisitambulike, nikavaa na kofia. Kutoka pale Dar es Salaam nikashukia Morogoro. Hilo lori lilivyosimamishwa na askari wetu, utashangaa. Kwa hiyo Mheshimiwa RPC, kwa niaba ya IGP, ile eneo mliangalie. Nyie ni watu muhimu sana sana. Hatusemi mwachie mambo yetu ya usalama, lakini tuweke utaratibu mzuri ambao utapunguza usumbufu na bugdha kwa wanaosafirisha mizigo, kwa sababu Tanzania hii moja ya eneo kubwa la kiuchumi ni matumizi ya bandari. Matumizi ya bandari maana yake matumizi ya barabara. Kwa kule Dar es Salaam bandarini pale mambo yameanza kuwa mazuri, lakini akishatoka pale akiingia barabarani bado. Hili eneo tulifanyie kazi, kwa sababu uchumi wetu ndugu zangu ni uchumi wa usafiri na usafirishaji, ni eneo kubwa. Hili lazima tuliweke vizuri ili wananchi wetu wafanye biashara kwa uhuru, na sisi tukikusanya kodi tukusanye kodi kwa furaha. Huyu mwananchi anayefanya biashara alipe kwa furaha, na sisi tupate tukusanye kwa furaha, tutumie kwa furaha, tunapata baraka kama nchi. Kwa hiyo ni eneo moja. Eneo la tatu nimeshaligusia kwa kiasi fulani, kutoka malighafi kwenda mnyororo ya thamani. Mabadiliko muhimu ambayo tunataka kuyafanya hapa ni kuacha kufikiria maendeleo ya uchumi kwa mtazamo wa miradi binafsi pekee. Kwa mfano Songwe inazalisha zao fulani la kilimo, tusiishie tu kuzalisha zao hilo, lazima tujiulize linakusanywa wapi, linahifadhiwa wapi, linachakatwa wapi, linafungashwa wapi, nani analisafirisha, anasafirishaje, nani anawafadhili wazalishaji, linauzwa wapi hatimaye? Je, linaweza kuuzwa nje ya nchi? Nani anasambaza mashine? Nani anatoa teknolojia? Ni biashara ngapi zinaweza kuzalishwa kutokana na hili zao? Lakini hatimaye ni vijana wangapi wanaweza kupata ajira? Hili ni eneo muhimu sana ndugu zangu ambalo lazima tujiulize. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa mkoa tunawapa wananchi wanalima, lazima tufikirie mbele. Wanaenda kulima, wakishamaliza kulima watauza wapi? Watahifadhi wapi? Watasafirishaje? Tunaweza kuongeza nini hapa? Lazima mnyororo mzima tufikirie katika muktadha huo. Na hivyo ndivyo tunapaswa kufikiria kuhusu mageuzi ya kiuchumi. Ni lazima tutoke kwenye fikra za miradi tuelekee kwenye mnyororo wa thamani. Eneo la nne, nafasi ya serikali pia lazima ibadilike. Lazima tubadilike kwenye upande wa serikali, nimeshalisema hili, na tubadilike kutoka kwenye kudhibiti kwenda kwenye kuwezesha, na Mheshimiwa Rais aliongea vizuri hili kwenye mkutano wake wa juzi. Huko zamani tunapotoka, serikali kazi yake ilikuwa ni kudhibiti, kudhibiti, kudhibiti. Sasa lazima tutoke hapo kwa upande wa sekta binafsi. Lugha sasa kwa dira 2050, lugha ni kuwezesha sekta binafsi. Hili ni eneo muhimu. Kwa kama tunataka sekta binafsi iongeze uwekezaji, izalishe zaidi na itengeneze ajira zaidi, serikali lazima ibadilishe namna inavyofanya kazi. Serikali haiwezi kusema tu kuna fursa Songwe, wawekezaji waje, haitoshi. Wale jamaa zangu ambao wanavutia uwekezaji, haitoshi kusema Songwe kuna fursa, wawekezaji njooni, haitoshi. Lazima tufanye iwe rahisi kwa wawekezaji kuja. Lazima tuwezeshe upatikanaji wa ardhi kwa wawekezaji. Kuna watu wa ardhi hapa. Sasa sisi tunapiga kelele huko juu, tunatangaza tukienda kule duniani, Tanzania ina ardhi ya kutosha, tuna hekta milioni 44 zipo tayari kwa kilimo na nyingi hazianza kulimwa. Wakija hapa sasa kupata hiyo ardhi yenyewe, maskini wa Mungu, wanakupigia simu, Kitila, wewe ndio uliyekuja China? Naambia ndio babu, unasemaje? Sasa hiyo ardhi iko wapi? Hata hawa maafisa ardhi, Mungu awabariki. Mungu tunawaombea. Lakini jamani, uwekezaji ardhi, wekeni mifumo mizuri, ardhi ipatikane, wawekezaji wetu wa ndani na wa nje, ili mambo yao rahisi. Lazima tutoe miundombinu inayohitajika. Of course ni kazi yetu ya serikali mwaka huu ili kuweka miundombinu ya uwekezaji vizuri. Mheshimiwa Rais alielekeza, na bahati nzuri bunge limepitisha sheria. Sasa hivi katika hela zote ambazo tunakusanya, zile tozo kwa ajili ya maji, barabara, nishati, 5% Mheshimiwa Rais ameitenga kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika maeneo ya uwekezaji. Kwa hili eneo la miundombinu tumeliweka vizuri. Ambacho kimebaki kama nilivyosema awali ni miundombinu ya kichwani. Na ndio maana nimefurahi kuona madiwani wapo hapa. Lazima tuboreshe upatikanaji wa nishati na maji, tunaendelea nalo. Tupunguze mizigo ya kanuni na taratibu zisizo za lazima. Taratibu, kanuni lazima, ila lazima tubaki zile ambazo ni za lazima. Hili ni eneo muhimu sana. Tuboreshe ufanisi katika ngazi ya serikali, tutoe taarifa sahihi kuhusu fursa za uwekezaji, tusitoe chumvi, tuwe wa kweli tunapowaeleza wawekezaji tuna fursa hizi, hizi hatuna, sio kana kwamba una kila kitu. Lazima tuimarishe ujuzi wa watu wetu, ni muhimu. Tuboreshe upatikanaji wa fedha. Lazima pia tufanye serikali za mitaa kwa washirika hai katika maendeleo ya kiuchumi. Hili ni eneo ambalo nataka kulisisitiza. Eneo la tano, nafasi mpya ya serikali za mitaa. Kwa hiyo nimezungumzia serikali kwa ujumla, lakini tunayo nafasi mpya ya serikali za mitaa. Dira 2050 na mipango yake ya maendeleo imebainisha serikali za mitaa kama wadau wakuu na injini za maendeleo. Ukisoma ile dira ukurasa wa 16, serikali za mitaa zimetambuliwa kuwa injini za maendeleo. Dira 2050 imezitambua serikali za mitaa zilizo bora na zenye nguvu kuwa ni nguzo muhimu katika kufikia malengo makuu ya dira kwa kukuza ushirikishwaji, demokrasia na kuhakikisha kuwa sauti za jamii zinachangia katika kuchora ramani ya maendeleo ya taifa. Kwa hivyo ndugu zangu madiwani, dira inatutaka mnapotengeneza mipango ya maendeleo katika halmashauri zenu, mipango hiyo ishirikishe jamii ili ile ramani ya maendeleo ambayo tunaichora katika halmashauri zetu iwe na sauti za wananchi humo ndani. Na katika muktadha huu tunataka kuona sekretari za mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri za wilaya, miji na manispaa pamoja na mamlaka nyingine za serikali za mitaa zinaanza kujiona kama taasisi za maendeleo ya uchumi. Hii ni eneo muhimu sana. Na nyie kuna maswali kadhaa ya kujiuliza. Moja, fursa zetu tano kubwa za kiuchumi ni zipi? Kila halmashauri ijiulize. Halmashauri ya, nimesikia hapa kuna Tunduma, kuna Songwe, kuna wapi tena huko Momba, Mbozi, Ileje. Haya, Ileje, jiulizeni, hivi sisi hapa Ileje fursa zetu tano kubwa za kiuchumi ni zipi? Minyororo yetu ya thamani tunapaswa kuipa kipaumbele ni ipi? Ni wawekezaji gani tunawahitaji? Ni ardhi gani inapatikana kwa ajili ya wawekezaji? Ni changamoto zipi za miundombinu zinazotuzuia? Ni kanuni au taratibu zipi zinazokwamisha uwekezaji? Ni vijana wetu wana ujuzi kiasi gani? Ni biashara gani zipo tayari na kadhalika na kadhalika. Hili ni eneo muhimu. Sasa kwa wenzangu wa serikali za mitaa niongeze sauti kidogo pale. Tuna changamoto mbili kubwa. Ya kwanza, halmashauri zetu nyingi zimegeuka kuwa wakusanya ushuru, tozo na kodi. Nataka niwatangazie, nchi hii ina mamlaka moja tu ya kukusanya mapato, inaitwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Kiingereza chake Tanzania Revenue Authority, maarufu kama TRA. Hiyo ndio imekabidhiwa jukumu la kutoza kodi katika nchi hii. Halmashauri zetu zinapaswa kubuni shughuli za kiuchumi na uwekezaji, lakini halmashauri nyingi kwa sasa ubunifu wao wote umeishia kwenye kubuni tozo na ushuru mpya. Yaani mimi mwenyewe ni diwani, yaani upeo wetu umeishia hapo. Mkikaa kwenye vikao, tuna changamoto ya mapato, unaangalia kitu gani kipo kule barabarani, unafikiria ushuru na tozo. Hatuwezi kutoka hii dira, hatuwezi kuifikia. Inatutaka tubuni Shughuli za kiuchumi, shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo ukienda pale Ileje, nyie mnazalisha nini? Halmashauri ya Ileje imebuni mradi gani wa uzalishaji? Imebuni mradi gani wa kiuchumi? Imechochea uchumi mpya, ni matokeo ya shughuli mpya za kiuchumi. Je, kuna mabasi yameongezeka? Kuna supermarket mpya imefunguliwa? Kuna viwanda vidogo vidogo vingapi vimefunguliwa? Ili sasa ukapanue wigo wa kukusanya ushuru. Badala ya kila siku yule yule aliyopo unamuongezea huyo huyo, unamkamua, badala ya kunenepa anakonda. Hatimaye anasema, ah, bwana ngoja mimi nihamishe biashara yangu hapa. Si ndio inatokea hiyo? Hii inaongea ni point sio point. Sasa simpige makofi sasa. Nyie namna gani bwana? Unajua sisi wanasiasa hatutaki mambo mengi, tunataka makofi tu basi yanatosha. Sasa nyie mnakaa hapa namna gani bwana? Songwe oye! Si kama wenzangu halmashauri mnanielewa. Halmashauri mnanielewa? Kama madiwani mnanielewa? Simnyoshe mkono niwaone. Hii dira inataka tukabuni shughuli mpya za kiuchumi, sio kubuni ushuru mpya kwa watu wale wale. Kinachotaka sisi tunataka sana sana tufanye kupunguza hayo matozo na maushuru ili watu wafanye biashara zaidi. Yaani sio kama mpe nafasi akuze biashara badala ya kuminya sasa kwa matozo. Hii ni kitu muhimu sana. Tukiweza ndugu zangu, tutakuwa tumebadilisha halmashauri zetu kutoka kuwa vituo vya kukusanya ushuru kwenda kuwa injini za kiuchumi wa nchi hii. Nikishamaliza upande wa serikali, sekta binafsi na nyinyi mnao nafasi yenu. Sekta binafsi lazima ije mbele. Mageuzi haya ambayo tunayafanya hayawezi kufanywa na serikali pekee. Nataka niwaambie, sisi kwa upande wa serikali, kwa maelekezo na uongozi wa Mheshimiwa Rais, tumejipanga na kwa kweli tunabadilika. Hata tulivyokuwa miaka mitano iliyopita ni tofauti na leo. Watumishi wanabadilika. Hatujafika pazuri sana, lakini tunazidi kuboreka. Na naamini katika miaka miwili mitatu hii tutazidi kuimarika. Lakini sasa upande wa pili ni kwa upande wenu sekta binafsi, lazima na nyinyi mjipange katika mambo mengi. Lazima mjiulize maswali yafuatayo. Moja, mnataka kuwekeza nini Songwe? Niko hapa mfano hapa. Lazima muwe na wivu. Mambo ambayo mlipaswa kufanya nyie inafanya serikali kwa sababu gani? Basically, jambo lolote ambalo lina nafasi ya kuzalisha biashara tunapaswa kufanya sekta binafsi. Kazi ya msingi ya serikali duniani kote inajulikana. Namba moja, ulinzi na usalama. Hiyo hatuwezi kuomba mtusaidie. It is our job. Namba mbili, law and order, kutunza sheria za nchi. Hilo ni jukumu la serikali. Tatu, kutoa huduma za jamii. Hatuwaombi hapa mkajenge mashule, ukijenga sawa, lakini haitatokea hata siku moja serikali ikasema sasa mashule tumeyachoka. Hiyo ni jukumu letu la msingi. Afya, elimu, maji, haya ni mambo ya msingi ambayo serikali itayabeba. Namba nne, kuweka mazingira mazuri ya kisera na kisheria kuhusu uwekezaji na kufanya biashara. Hiyo serikali itafanya. Tano, kujenga miundombinu ya kiuchumi. Ndio maana tunajenga ma SGR, tunajenga ma airport. Hamna anayeomba mkajenge airport ya Songwe, tunajenga wenyewe. Lakini tukishajenga airport ya Songwe pale, hatutarajii serikali ikauze chai pale Songwe kwa airport. Sio. Sisi kazi yetu kujenga miundombinu ya kiuchumi. Tumejenga SGR hapo, training peleka mpaka Kigoma tunaipeleka. Lakini tunatarajia huko ndani mambo ya operations, sekta binafsi lazima iingie.
So haya ndio majukumu matano ya msingi ya serikali yote duniani. Sasa ya sita tunajiongezea kupitia mashirika yetu ya umma, tunaweza kufanya biashara katika maeneo fulani fulani. Ndio maana unaona serikali inaendesha ndege kupitia ATC kwa sababu inahitaji uwekezaji mkubwa wa muda mrefu, na faida ya ndege ni zaidi ya biashara. Faida ya ndege inatambulisha taifa, ile simbo kwamba Air Tanzania. Tena unajua ukiwa hapa huwezi kujua, lakini nenda huko nje. Ukienda huko nje, nilikuwa juzi na St. Petersburg, unaona pale imeandikwa Air Tanzania. Yaani tu ndani ya moyo unajisikia tu raha. Si ndio bwana? Ni utambulisho wa kitaifa, wa kiuzalendo, lakini inatusaidia mambo ya utalii na kadhalika na kadhalika. Sio? Kwa hiyo hiyo inaweza kaingia serikali kafanya katika maeneo kama hayo kupitia mashirika yetu ya umma, tuendesha bandari na kadhalika na kadhalika. Hiyo inakuwa ni jukumu la sita. Lakini mambo mengi niliwapa kama mfano. Hivi kwa nini nimetaka serikali iendelee kujenga stendi za basi, iendelee kujenga masoko, ambapo haya ni mambo ya biashara za wazi kabisa, kujenga magala. These are obvious things ambazo sekta binafsi inapaswa kufanya. Kwa hiyo tunakuja kwa upande na nyie, hilo ni eneo la muhimu sana. Na mnapaswa kuwa wa kweli, kanuni gani zinawakwamisha, changamoto gani za kifedha mnazo, ni masoko gani mnaweza mkafikia. Lakini mnalo jukumu pia la uadilifu. Tumeandika kwenye ile ndani yetu, maadili na uadilifu. Fanya biashara kihalali, biashara ambazo zinaruhusiwa kisheria, lipa kodi ya serikali. Kitendo cha mfanyabiashara kukwepa kulipa kodi yoyote ni uhujumu wa hali ya juu sana, kwa sababu anataka kuikwamisha serikali kufanya majukumu yake. Ni hatari mno. Kwa hiyo swala la kuwa uadilifu ni jukumu la msingi sana kwa upande wa sekta binafsi. Kwa hiyo kwa kifupi, lazima tuwe na sekta binafsi ambayo imejipanga vizuri, inayojitambua, inayozingatia maadili, inayozingatia sheria, ambayo imejikita kuzalisha na kufanya biashara, sio tu kufanya uchuzi. Uchuzi mnaweza mkawachia vijana wetu wadogo wadogo kule, lakini tunataka sekta binafsi iliyojipanga kweli kufanya uzalishaji, uwekezaji, kufanya biashara kubwa na mataifa wenzetu kule na kadhalika na kadhalika. Hiyo eneo muhimu sana ambazo kwa hiyo tunataka tuone katika mkutano huu, nyie sekta binafsi mtatoa ahadi gani katika kutekeleza dira. Na hatutaki majukwaa haya yawe ni mkutano ambao serikali inaahidi na sekta binafsi inasikiliza. Sisi kazi yetu sio tu serikali kuahidi na nyie kusikiliza, hamna. Wala hatutaki iwe mikutano ambayo sekta binafsi inaorodhesha changamoto zake na serikali inasikiliza. Tumehama huko. Tunasema hivi, nyie sio wadau, nyie ni partners. Partners Kiswahili chake ni wabia. Nyie ni wabia. Ile mambo ya kizamani, anakuja mkoa hapa, anakaa hapa, eti kazi yake ni kusikiliza kwamba sekta binafsi ina maswali yote na serikali ina majibu yote. Hapana, hao ni mambo ya kizamani hayo. Tukija hapa tuna changamoto, wote tuna maswali na wote tuna nini? Tuna majibu. Hatimaye tunakubaliana pamoja, tunakwenda hivi. Sio kwamba ile serikali imekaa inasikiliza, wewe unasemaje? Aha, nimekusikia. Serikali imelipokea, italifanyia kazi. No, no, no. Hiyo mambo ya kizamani hayo. Tunataka hapa tujadiliane kwa kina. Serikali itasema, hatimaye tunakubaliana kwenda pamoja kama nchi. Taifa hili lazima tulijenge pamoja. Lakini pia tunataka mazungumzo yanayoishia, sio mazungumzo yanaishia kwenye ahadi tu. Tunataka mazungumzo yaende pia kwenye utekelezaji. Ni muhimu sana. Serikali iseme itafanya nini, sekta binafsi iseme itafanya nini, na hatimaye pande zote ziseme tunakubaliana tunafanya nini na tutapimana kwa mafanikio gani. Saba, tunataka tuhame kutoka kwenye mazungumzo kwenda kwenye makubaliano au mkataba wa kiuchumi wa kimkoa. Na hapa bibi na bwana, ndipo napofika kwenye mapendekezo yangu muhimu. Tunataka majukwaa haya katika ngazi ya mikoa yaishie hatua kwa hatua katika kile tunachoweza kukiita mkataba wa kiuchumi wa mkoa, Regional Economic Compact. Mkataba huu unapaswa kubainisha fursa za kiuchumi ambazo kila mkoa utazipa kipaumbele na kuweka wazi majukumu ya serikali na sekta binafsi. Kwa maana yake lazima tubainishe Songwe vipaumbele vyetu ni vipi. Tukishabainisha vipaumbele, tupeane majukumu.
Serikali itafanya nini? Sekta binafsi itafanya nini? Halafu tunakubaliana jinsi ambavyo tutapima mafanikio yake. Tukija mwaka kesho kama mwaka huu tunaanza kupimana sasa. Tulikubaliana kufanya namba moja, serikali itoe hesabu, sekta binafsi itoe hesabu. Hivyo ndivyo ambavyo tunataka kwenda. Nane, ni msisitizo tu kwamba dira 2050 itatekelezwa kwenye ngazi ya mkoa. Hii ni muhimu sana. Tunaingia katika hatua ya utekelezaji ndugu zangu, na dira hii kama ambavyo amesema Mheshimiwa Rais ni dira yetu wote, na hatimaye dira haitatekelezwa Dar es Salaam pekee ama Dodoma pekee, itatekelezwa katika kila ngazi. Itatekelezwa hapa Songwe, itatekelezwa katika wilaya zetu, katika miji yetu, katika vijiji vyetu, katika vitongoji vyetu, katika viwanda vyetu, katika mashamba yetu, katika migodi yetu, katika biashara zetu na katika masoko yetu. Kwa hiyo shughuli yoyote ambayo unaifanya ujihesabu kwamba upo katika utekelezaji wa dira. Tanzania yenye uchumi mkubwa na wenye ushindani tunaolenga kuifikia ifikapo mwaka 2050 haitajengwa Dar es Salaam au Dodoma peke yake. Itajengwa na nguvu ya pamoja ya kiuchumi ya mikoa yetu yote. Uchumi wa Tanzania wenye thamani ya trilioni 1 ya dola hatimaye utakuwa ni jumla ya mafanikio ya uchumi wa kila mkoa. Kama nilivyosema, tunatarajia mchango wenu hapa uingie. Ndio maana mageuzi ya kiuchumi ya mikoa si jambo la pembeni, ni jambo la msingi. 9, tunataka Songwe iwe mfano kwa mikoa mingine. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka kuipa Songwe changamoto iwe mfano. Moja, Songwe ionyeshe maana ya kubadilisha mkoa kutoka kuwa kituo cha kiutawala na kuwa nguvu kubwa ya kiuchumi. Nimezungumzia dhana ya kubadilisha kutoka kuwa kituo cha utawala kwenda kuwa kitovu cha kiuchumi. Mpo tayari Songwe kuwa mfano? Mpo tayari? Nyosheni mkono kuonyesha mkuu wenu mkoa kama mpo tayari. Tunataka muwe mfano katika kubainisha faida za ushindani za Songwe. Nimesema awali kule. Hivi Songwe tukisema what are you best at? Na hii unajua tumeumbwa tofauti. Hata wewe hapa mimi Kitila kuna jambo ambalo mimi ni yani ukiwa kwenye kikundi hata kama ni wanafunzi au nani, hivi wewe hapo kazini kwako, Wewe kama ni mwalimu, hivi wewe katika walimu 20 waliopo, wewe ni bora katika nini? Jambo moja tu ambalo ni bora, kwa sababu Mungu kampa kila mtu kitu fulani tofauti. Sasa wewe ndugu yangu, wewe ni bora katika nini? Sio sisi tupo mawaziri 26. Kama tupo hivi mimi Kitila Mkumbo, na mimi ni jambo gani ni bora katika kuliko mawaziri wote? Ni lipi? Moja tu. Na wewe sasa ni hivyo hivyo, wakurugenzi wa halmashauri mpo halmashauri ngapi hapa? 5. Katika halmashauri 5, hivyo mkurugenzi wewe, wote ni wakurugenzi na wote umetawala na Mheshimiwa Rais. Wewe ni bora katika kipi? Kimoja tu. Hivyo hivyo kama ni RPC, ma RPC wapo 26. Mheshimiwa RPC, wewe ukikaa hivi ubora wako sasa ni kwenye nini? Hivyo Mheshimiwa Jaji hapa, lazima kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe ni bora kuliko wengine. Sasa katika mikoa ni hivyo hivyo. Katika mikoa 26 nyie ndugu zangu Songwe, mnataka kuwa bora katika nini? Hili jibu mlijibu katika siku mbili, mtoke nalo. Tuzipangilie katika minyororo ya thamani, mnavutia uwekezaji, tuimarishe biashara za ndani, tuunganishe wazalishaji na masoko, tujenge ujuzi, tuboreshe miundombinu, tutengeneze ajira kwa vijana wetu. Ile ajira ni muhimu sana, na tupime mafanikio yetu kwa matokeo. Na tupime mafanikio kwa matokeo. Mimi kama waziri wa mipango, wakati nawasilisha mipango yangu pale, nilisema hivi, na hapa ni muhimu nisisitize. Katika muktadha wa dira 2050 hatutapimana kwa idadi ya shughuli unazofanya. Tutapimana kwa msingi wa matokeo ya kazi zako. Kwa hiyo wewe hangaika tu, hangaika, ruka ruka, kimbia kimbia. Wewe tuambie tu umehudhuria mikutano 20, hiyo idadi ya mikutano kwetu sio muhimu. Matokeo ya hiyo mikutano ilikuwa nini? Kwa tutapimana kwa matokeo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakaporudi Songwe siku zijazo mwakani, ningependa tujiulize tu, sio tu kwamba tumefanya mikutano mingapi, hiyo haitoshi.
Tujiulize, ni uwekezaji mingapi mipya umefanyika hapa Songwe? Ni biashara ngapi zimepanuka? Ni ajira ngapi zimetengenezwa? Tumeongeza thamani kiasi gani hapa hapa tulipo Songwe? Tumeongeza mauzo ya nje kwa kiasi gani? Tunauza nini nje? Kipato kwa wananchi kimeongezeka kwa kiasi gani? Kwa sababu hatimaye fanya mambo yote haya, tukisema uchumi unakuwa halafu haukui kwa wananchi wetu, inasaidia nini? Si lazima uchumi ukue kwenye mfukoni. Kwa hiyo maswali haya halmashauri tujiulize, ni uwekezaji gani mpya umeleta katika halmashauri yako? Ni biashara ngapi mpya umeziongeza? Ni ajira ngapi mmezalisha katika halmashauri? Mmeongeza thamani kiasi gani? Mmeongeza mauzo ya nje kiasi gani? Lakini muhimu zaidi, kipato kimeongezeka kiasi gani kwa wananchi wetu? Hilo ni swali la maana, sio la maana. Unajua uchaguzi umeisha juzi huko Zambia. Uchaguzi ule ulipaswa kuwa mrahisi kwa Mheshimiwa Hichilema, lakini ukawa mgumu ghafla. Kafanya mambo mengi, lakini changamoto ikawa nini? Sawa, uchumi umekuwa, umepunguza madeni, umefanya, lakini mifukoni. Ndio ilikuwa swali hilo. Kwa ndugu zangu na wanasiasa zangu hapa kwenye chama chetu, hatimaye tutajenga mabarabara, ma SGR, mabwawa ya Mwalimu Nyerere, yote hayo ni sawa, lakini hatimaye mfukoni kuna nini? Kwa sababu bahati mbaya mwananchi anapoenda nyumbani haendi na SGR, haendi na bwawa la umeme, anaenda mwenyewe. Akifika nyumbani lazima aka kawale akifungua kawe na kwa. Lazima halmashauri tujiulize katika shughuli zote ambazo mnazifanya, hatimaye katika mwaka 2026 tumechangia kiasi gani kuongeza fedha kwa wananchi wetu wa wilaya zetu? This is important. Haya ni maswali magumu, lakini lazima tuyajibu kwa sababu ndio dira yenyewe. Hiyo trilioni 1 dola haiwezi kuwa na maana kama ni trilioni 1 BOT. Inabidi iwe trilioni 1 kwenye mifuko ya Watanzania, akina mama, vijana, akina baba, wazee na kadhalika na kadhalika. Hili ni very important. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalizie kwa kuwaachia maswali matatu ya mwisho ambayo ni summary yale ambayo nimeyasema yote. Mkiyasahau hayo, angalau mnijibie ya maswali matatu. Moja, Songwe itazalisha nini zaidi cha ziada ambacho haizalishi sasa? Tatu, Songwe itachakata nini hapa ambacho kwa sasa inauza kikiwa ghafi? Mtachakata mazao gani ya kuongeza thamani ambacho kwa sasa mnauza gari? Tatu, hiyo ilikuwa pili. Tatu, Songwe itatengeneza biashara, uwekezaji na ajira mpya kiasi gani katika kipindi cha miaka 5 ijayo? Na nyongeza ya nne, Songwe itaongeza kipato kwa wananchi kiasi gani katika miaka 5 ijayo? Ili tukija kampeni hapa mwaka 2030, kwa sababu sisi chama chetu kitakuja kuomba kura tena, si ndio bwana? Tutakuja kuhesabu idadi ya mahospitali, mambo ya elimu, maji, barabara, kila kitu. Lakini kampeni ya mwaka 2030 tutasema ni kiasi gani tumeongeza kipato kwa mwananchi. Hii ndio itakuwa biggest plus kuliko yote hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa, napohitimisha niseme kwamba serikali imefungua milango. Jukwaa la Kitaifa la Rais la Sekta ya Umma na Sekta ya Binafsi katika utekelezaji wa Dira 2050 lilifungua ukurasa mpya katika uhusiano kati ya serikali na sekta binafsi. Majukwaa haya ya kimkoa sasa yanapeleka mazungumzo hayo mahali ambapo mageuzi ya kiuchumi lazima yatokee. Dhamira yetu sisi kama serikali Si kuwa na mikoa inayosimamiwa vizuri tu, hiyo haitoshi. Dhamira yetu ni kuwa na mikoa yenye uzalishaji mkubwa zaidi, ushindani mkubwa zaidi, viwanda zaidi, miunganiko bora zaidi na ustawi mkubwa zaidi kwa wananchi, ikiwemo kipato kwa wananchi. Tunataka mikoa ambayo haipokei shughuli za kiuchumi tu, bali inazalisha shughuli hizo. This is important. Sio tu kupokea, lakini mnazalisha wenyewe. Mmekuwa mkifanya vizuri, mnatusifia kwamba Mheshimiwa Rais mwaka huu umeleta bilioni hizi, umeleta bilioni hizi. Tunataka huko mbele mtuambie nyie mmezalisha bilioni ngapi? Sio tu mmeletewa bilioni ngapi, nyie wenyewe mmezalisha bilioni ngapi? This is going to be key. Mikoa ambayo haipokei uwekezaji tu, bali mikoa inayovutia na kutengeneza uwekezaji. Mikoa ambayo haiuzi malighafi tu, bali mikoa ambayo inaongeza thamani kwenye malighafi hizo, na mikoa ambayo vijana wake hawalazimiki kuondoka kutafuta fursa, kwa sababu fursa zinatengenezwa pale wanapoishi. Tungetaka tuone vijana wetu wa Songwe baada ya kukimbilia mikoa mingine wabaki hapa, lakini hawezi kubaki kama hakuna fursa. Kwa hiyo tuna jukumu la kutengeneza fursa hapa ili vijana wetu waende Dar es Salaam kutembea, lakini warudi shughuli za kiuchumi wakiwa hapa kwa Songwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuachia ujumbe mmoja mkubwa kwamba mkoa wetu usipimwe tu kwa ukubwa wa ofisi za serikali na uhodari wa kupokea na kutumia vizuri fedha za ruzuku za serikali kuu. Hilo ni jambo muhimu, bali kwa ukubwa wa uchumi unaozalisha ajira, ukubwa wa uchumi unaozalisha ajira ambazo mtaziunda, biashara mtakazovutia na thamani tutakayoongeza. Na tufanye Songwe kuwa mfano wa kwanza wa utekelezaji wa dhana hii mpya. Hii ni dhana mpya, ni dhana ngumu kubwa, inahitaji kubadilika sana, kwa sababu kija kiongozi hapa utahesabiwa. Hapa tuna jengo zuri la mkuu wa mkoa, kila halmashauri ina ofisi yake. Tumepokea fedha za ruzuku shilingi kadhaa, tumepeleka hapa miundombinu, tumepeleka hapa elimu. Hayo yote ni mambo muhimu. Nataka tujisogeze, tuanze sasa kupokea taarifa zaidi ya hapo zinazotueleza hiyo ambayo nimesema kwamba uchumi wetu mwaka huu, mwaka jana uchumi ulikuwa 4.3 trillion. Mheshimiwa Waziri, mwaka huu tumefika 5 trillion ukuaji wa uchumi. Ajira ambazo tumezalisha, Mheshimiwa Rais akija hapa, mwaka huu tumeongeza ajira kiasi hiki, na sio ajira za serikali, hizo ni chache sana, za sekta binafsi. Biashara ambazo zimeongezeka na thamani ya mazao ambayo tumeweza kuongeza thamani. Kwa hiyo ni muhimu kutoka kwenye mkoa wa kiutawala kwenda kwenye uchumi, kutoka kwenye fursa kwenda kwenye uwekezaji, uwekezaji kwenye uzalishaji, uzalishaji kwenda kwenye ongeza thamani na kwenda kwenye mauzo ya nje. Hivyo hiyo ndiyo Songwe ambayo Dira 2050 inaitarajia. Hiyo ndiyo Tanzania ambayo Dira 2050 inatarajia, na hiyo ndiyo Tanzania ya Dira 2050. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimetumia muda mrefu kwa sababu nilidhani maeneo haya ni muhimu. Ninawashukuru sana kwa usikivu wenu. Naamini jukwaa hili litasaidia kubadilisha mtazamo ili tupige hatua kubwa zaidi ya kimaendeleo. Na kwa maneno hayo sasa nifanye kazi mbili. Kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natamka rasmi kwamba jukwaa la Dira 2050 katika mkoa wetu pendwa wa Songwe limefunguliwa rasmi. Lakini nitamke pia kupitia hadhara hii tumefungua rasmi uendeshaji wa majukwaa ya Dira 2050 yakishirikia sekta binafsi na sekta ya umma katika mikoa yote nchini, tukiwa tumeanzia hapa Songwe. Mungu ibariki Songwe, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Asante. Wekeza Songwe. Kila mmoja ajiulize yale maswali, na nimependa kwa sababu sekta binafsi pia tumeguswa, tunataka kuwekeza nini Songwe?
Na maswali mengine ambayo wamesema sisi Songwe.
Sasa sema kwamba zitazinduliwa nyenzo za communication strategies.
Okay, asante sana. Naomba tusogee hapo chini. Tunakwenda kuzindua hizi nyenzo sasa za mawasiliano kwa ajili ya utekelezaji wa dira hii 2050. Wanapoendelea kujipanga, ninaomba tujiulize maswali ambayo yamesema. Maswali yako manne tu pale wakati wanaendelea kujipanga. Karibu Mr. Kaguo, uelezee nini ambacho tunaenda kufanya.
Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na meza kuu, protocol imezingatiwa. Mgeni rasmi anachokifanya sasa ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba mkakati wa mawasiliano wa Dira 2050 usambae kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo vitabu ambavyo viko hapo vipo vingi pamoja na nyenzo, lakini juu yake kuna mkakati wa mawasiliano ambao utatumika kwa Tanzania nzima, kila mtu atatumia huo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza kumkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa huo mkakati wa mawasiliano, lakini tulibebesha na zile nyenzo zingine kwa kuwa zinaendana. Baada ya hapo watapewa vitabu viwili. Tutaomba private sector mwenyekiti pamoja na mwenyekiti wa chama atapewa hizi nyenzo, naye aende, sababu chama ndio kimeshika hatamu na tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana, tunaweza kuendelea.
Asante. Makofi mengi mengi kwa Mr. Kaguo ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano pale wizarani. Ninaomba sasa tumkabidhi wa mkakati ukiwemo pamoja na nyenzo. Makofi mengi mengi tafadhali. Ongeza makofi tafadhali. Yes, nafikiri tumepata hiyo picha vizuri. Ninaomba sasa, kwa kuwa ushazinduliwa na sisi hapa Songwe tumepata bahati hiyo, ninaomba aweze kukabidhi pia kwa viongozi wengine, na atakayefuata ni kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama. Okay, sekta binafsi wa mkoani. Okay, karibu sana Bisman, karibu sana. Makofi mengi mengi tafadhali. Katika kutekeleza hii dira 2050, kipaumbele kipo katika sekta binafsi, ndio itatusaidia kufika ile dola trilioni 1, na tunaamini kwamba kwa kushirikiana kama ambavyo amezungumza mgeni rasmi. Asante. Vyama vyote, vyama rafiki. Nimeona kuna ACT Wazalendo, naamini kuna vyama vyote tuko hapa. ACT nimemgundua kwa sababu amevaa chapa yao. Makofi mengi mengi tafadhali. Tutawapa mpango lakini pia na nyenzo ili kuweza kutekeleza hilo ambacho tutakiongezea thamani. Halmashauri zote tumeambiwa tujiulize hayo maswali, na itatusaidia sana kuhakikisha tunakuza uchumi wetu na tunafikia ile hatima ambayo tunaitaka iwapo 2050 tutafika kama taifa tukiwa tuko kileleni kabisa pale. Nafikiri tumepata hiyo picha. Asante sana. Ninaomba kwa heshima sasa, yes, okay, tutabadilisha kidogo na nili tupate picha na kamati ya siasa, na ninaamini tutapeleka zoezi la picha hapa liishe.